Mtazamaji popote unapozidi bila shaka kufuatilia West FM station ya Kikwetu, na kwa mara nyingine karibu sana katika Crossfire Jumapili ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi Septemba 2024. Kama tulivyokuwa tumekujuza awali tu ni kwamba jioni ya leo tunazungumza na mbunge wa Lugari Mheshimiwa Nabii Nabwera ambaye tayari amekwisha fika studioni. Baadaye utaweza kuuliza maswali katika laini zetu, tutakuwa tunasoma japo baadaye. Ujumbe mfupi 23669, andike maswali tutayauliza kwa niaba yako, lakini baadaye utapiga simu. Mimi naitwa Ilko Robert.
Msikilizaji, mtazamaji, naitwa Nixon Simiyu. Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi hiki cha Crossfire tarehe 22 Septemba. Karibu sana Mheshimiwa Nabii Nabwera, karibu sana kufika studio zetu.
Asante. Kila wakati mkinipa nafasi ya kuzungumza na Wakenya na hasa wapiga kura wangu na wana magharibi, mimi husikia niko nyumbani na ninaitikia mwito.
Unaitikia mwito? Ni mara ya pili kwako kufika katika studio zetu tangu baada ya kuchaguliwa.
Ni mara ya pili.
Kule Lugari hali namna gani mheshimiwa?
Lugari tuko wazima. Tumeanza mwaka wa makadirio wa fedha 2024-2025 vizuri, licha ya kwamba mwaka huu tumekuwa na mvua nyingi na imetupa changamoto ya miundo msingi, imebomoa barabara zetu nyingi, na tunajitayarisha kuanza kuzitengeneza upya tena mwezi ujao.
Mworodheshwa kuwa mmojawapo ya viongozi ama wabunge wanaofanya vyema kote nchini na vile pia first time MPs ambao they are doing well. Unahisi namna gani? Siri nini mheshimiwa?
Sikutarajia kwamba haswa nitakuwa watano kote nchini, na sikutarajia kuwa nitakuwa wa kwanza kwa wabunge wapya na wa kwanza katika magharibi.
Hukutarajia kote nchini?
Lakini ninataka kusema ya kwamba nikiangalia maswali yaliyoulizwa na yale waliokuwa wanayatafuta na nikaiangalia kazi ile ambayo tumefanya, kwa kweli kabisa ninaridhika na matokeo ya Poltrack. Walitaka kujua ni kazi ipi nimeifanya mpaka nakubalika na zaidi ya asilimia ya watu 76, 76%. Na wananchi wakawapatia kazi ile tumefanya kwa sekta ya elimu, na wakawapatia kazi ile tumefanya na tunaendelea kufanya kwa sekta ya umeme, kupatia wananchi umeme. Wakaangalia kazi ile tunafanya kwa sekta ya barabara, wakaangalia kazi ile tunafanya kuhamasisha watu kwa mipango ya maendeleo, na wakaangalia kazi ambayo tumefanya kufufua chuo cha Chebayo TVC. Saa hii tunafufua chuo cha KMTC ambayo tutakuwa tumepata hata fedha, tunaanza kujenga campus mpya ya kisasa ambayo itagharimu karibu milioni 200. Tumepata the first money, 10% of the money ya kwanza kujenga. Wakaangalia kwamba licha ya kwamba ujenzi wa soko za kisasa umekatiliwa, lakini mimi kutumia kwa network zangu na mipango zangu nilianzisha soko lile mliona rais alikuja kuanzisha pale, na rais mwenyewe akamwambia ni mimi nimefanya hilo soko, na ingine tena linakuja kuanzisha mahali panaitwa Pwani Pepa, soko ambalo ni la kisasa la orofa, linalosaidia watu katika biashara.
Na pia wakaangalia kazi ambayo ninafanya katika empowerment ya vijana, haswa kuanzisha SACCOS za bodaboda. Hata nimeanzisha sako la wananchi wa kawaida na inafanya vizuri sana pale Muyuji. Sako iko na kina mama, iko na wazee, iko na vijana. Kwa sasa inasaidia shilingi milioni 3 ambazo wananchi wameweka pamoja. Na wakaangalia pia jinsi ninavyofanya kazi yangu ya bunge katika miswada, kuchangia katika miswada, kuleta mbinu mpya za kuendesha serikali, na haswa nikiwa mbunge wa chama ambacho kiko upinzani, katika ile hali ya kuhakikisha kwamba ninaikosoa serikali pasipo kuikosea heshima, kuhakikisha kwamba serikali inawajibika.
Legislative. On toes.
Yes. Na hata katika chama changu, jambo ambalo mnajua kwa sasa kuna wale wa chama changu wameenda kufanya kazi na serikali, na kuna ule msimamo nilichukua na ambao wananchi kwa maoni yao wanaona kwamba ni wa kusaidia nchi. Pia kuna katika sekta ya elimu, mnajua niko katika ile kamati ya elimu, na mambo ambayo nimekuwa nikipigana nayo inakuja kufanyika vile nataka. Mimi nilipigana na delocalization ya walimu na nikahakikisha kwamba nimemaliza. Nikiwa katika hiyo kamati nimehakikisha kwamba nimepigania mambo ya walimu wa junior secondary. Juzi kukiwa na katika mgomo, mliona nikichukua msimamo nikasema kwamba hamna njia nyingine ila kupeana pesa ambayo CBA ilikuwa imepeana. Na tangu mwanzo nilipinga mfumo wa funding mpya ya elimu ya university. It's coming to pass. Umeona hata sasa rais anakubali kwamba huu mfumo una shida.
Nakumbuka usemi wako hivi majuzi ulisema it's an X.
It's an X. Yes, yeah. Hiyo unajua, daktari akishasema mgonjwa amefariki, hata wewe ukikuja na maombi kwamba utafufua, wewe si Yesu.
Ndio.
Haiwezekani.
Asante, asante. Labda kabla nikurejeshe kwa Robert, unasema mgala muue lakini haki yake mpe. Wewe ni miongoni, maanake nafuatilia sana vikao vya bunge na wewe ni mojawapo ya wale wabunge ambao mnatekeleza kazi nzuri katika bunge to articulate these issues, na nafikiri yale maswala ya representation katika bunge we see you na tunakusikiza sana unapowasilisha maswala ya mkoa wa Magharibi.
Asante.
Robert.
Mheshimiwa, tuchukulie kule katika masuala ya elimu, bila shaka kuanzia mashinani kule kwako, miundo msingi je, zimeboresha kiasi gani? Maanake mara si moja utapata labda nyingi ya maeneo bunge wanalalama labda wametelekezwa na viongozi wao. Pengineko unapata kwamba mbunge anafanya sana mpaka wengine wanashindwa kwamba anapata mgao zaidi, ama siri ni nini katika masuala ya kuiboresha miundo msingi kwako kule Lugari?
Asante Robert. Robert, hili jambo la muundo misingi ni jambo ambalo ninalitilia maanani sana. Nikitaka uelewe kwamba mimi shule ambayo niliisomea ilikuwa duni sana, na singelipenda mtoto yoyote mwingine apitie yale niliyopitia.
Shule yako ilikuwa gani?
Hiyo Mgunga. Na nikisomea pale chini tulikuwa tunatengeneza kwa kutumia samadi. Ilikuwa ni ukuta wa matope, tulikuwa tunakalia magogo, kukuwa na dawadi. Sasa na nikajua kwamba kuna mambo fulani hata alama zangu zingekuwa bora zaidi, yeah? Kama ningepewa mazingira mazuri ya kusomea. Niko na wadi 6 na tumefanya kazi.
Si kwamba napata pesa zaidi, Robert, ni mpango. Mpango wangu wa kutumia fedha na kuwa mwaminifu. Kwa mfano pale wadi ya Mautuma tunajenga gorofa ambalo linamaliziwa. Shule inaitwa Mahiga. Mahiga ilikuwa ni shule ya matope. Kuna mpango unaitwa Operation Ondoa Matope. Na ndugu yangu, nikichaguliwa kuwa mbunge, nilikuwa na shule 18 za matope na shule zingine karibu 12 ambazo ni za zamani sana zilikuwa ziko condemned, na zingine ambazo ni changa zinahitaji madarasa mpya. Sasa pale Mautuma nimetengeneza Mahiga, Mlimani shule ya zamani ambayo iliyokuwa imekuwa condemned, tumerekebisha, tumeiweka ya kisasa, madarasa 7. Pale kuna shule inaitwa Mkuyu Special ya watoto walemavu. Na ninakwambia hii unaweza angalia, hakuna nyingine hata za Nairobi ambayo ina bweni la kisasa kama ile mimi nimewajengea hawa watoto. Nimewajengea bweni la kisasa ambalo linaweza chukua watoto 200, wavulana 100, nimeligawanya katikati na ina vifaa, hawawezi nenda nje.
Kwa hivyo
Wakitaka pale ndani.
Shughuli zote ni pale.
bweni lile limefuata utaratibu wa kisasa kuhakikisha usalama wa wanafunzi.
Na haswa kwamba shida yangu ni kwamba watu wanawaficha watoto walemavu. But I'm saying watoto walemavu wakipewa opportunity ni kama watoto wengine. Kuna shule ambayo inaitwa Muviki, hiyo nilipata mfadhili na tukaijenga upya. And kwa shule za msingi tena, na naweza kuambia hapa Kakamega uende uangalie, uniambie kweli kweli Kakamega kama kuna shule nyingine kama ina jikoni hata secondary school hazina.
Aha.
Na nilipata mfadhili. Ukienda na katika hiyo ward kuna shule ambazo nimetengeneza zingine za sekondari. Shule ya Spande secondary wako na laboratory, the only one again of its kind ya computer, na nikawaletea computer. Watu wananiuliza computer nitoa wapi? Sema msijali, nikawaletea computer. It's a laboratory na computer. Shule ya St. Cecilia ndio tumefanya because tunajaribu kuitengeneza iwe kwa kiwango cha national, kiwango ambacho ni cha national school. Hapo tulitengeneza bweni la kisasa, tumetengeneza hapo home science room ambayo nilitoa fedha kutoka kwingine, na saa hii tunajenga jengo la kusomea ofisi, tuition block ambayo itatugharimu milioni 40.
Kwa hivyo Mambo mengi umefanya kweli kweli, labda for the interest of time.
Inaendelea.
Ile operation Ondoa Matope, shule 18 ulipochukua hatamu za uongozi 2022, sasa hivi umefikia wapi katika Ondoa Matope?
Yes. Nimebaki na sita ambayo namaliza muda huu. Namaliza this financial year.
6 out of the 18.
Yes.
Aha.
And that is done in less than 2 years. Eh?
Sure.
So shule ambazo hata by the way I think they are less because kulikuwa kumebaki na Mkango ambayo saa hii contractor ako on site. Tulikuwa na Mwilolo ambayo contractor ako on site. Kulikuwa na ingine inaitwa Mkavane ambayo contractor ako on site. Kuna shule ambayo inaitwa Lake Basin ambayo nimepata mfadhili Kenya, tunaijenga na Kenya Commercial Bank. Madarasa 8 mpya. So shule ambazo nimebaki nazo ambazo ni Kilulu ambayo ni ya matope. Alafu kuna shule inaitwa Sango Primary kule Chebaywa, na shule moja nyingine inaitwa St. Paul's Tavita ambayo ina madarasa machache. Na bure zingine zote ziko katika jikoni zinaiva.
Aha. Zinaiva. Kwa hivyo unasema siri ni si kutegemea mgao wa NGCDF tu, lakini kuwa na partners pia na marafiki.
Partners, Na nimekuwa na partners mara tatu, na partners wa kimataifa, nina partners wa bank na nimepartner na wizara.
Aha. Aha.
Yeah.
Hatua nzuri kweli kweli. Tuzungumze sasa kuhusu swala tata la basari. Mara nyingi utapata wananchi wa kawaida wanalalama kweli kwamba viongozi wetu tunawachagua wanatoa ahadi nzuri tu, lakini inapokwenda katika mgao, kwa mfano ufadhili wa elimu, kwamba labda tena kwa kupendelea marafiki. Je, utaratibu upi labda unatoa kule unapotoa, mwongozo gani labda unafuata?
Kwanza katika hiyo kitengo niko na watoto ambao wanadhaminiwa full, wanalipiwa karo na watalipiwa mpaka wamalize.
Naam.
Watoto 1264
That's a scholarship.
1000.
full scholarship
Okay.
1000 mia ngapi?
264. Niko na watoto wale wako national schools wanalipiwa karo wote. Halafu niko na watoto ambao wanatoka familia duni ya kimapato, watoto mayatima. Nimewapeleka katika shule kadhaa. Shule ya Bishop Njenga niko na watoto hapo form 1 na form 2. Kivayo niko na watoto form 1 na form 2. Mkuyu Girls niko na watoto form 1 na form 2. Lohoho niko na watoto form 1 na form 2. St. Paul's Lugari Boys form 1 whole class. St. Luke's Lumakanda form 1, Manyonyi Girls form 1, Mautuma Boys form 1. Niko na Bishop Sulumeti form 1. Alafu mayatima ni shule iliyochukuliwa, niko they're all over in the country. Na hata wale mayatima wako chuo kikuu, hiyo sehemu yao ya familia kulipa sisi tunawalipia. So hiyo jinsi wanavyochaguliwa ni hivi. Kuna kamati. Hii kamati imo wafanyikazi wa CDF, imo wafanyakazi wa serikali kuu, either chief, assistant chief or some place chief, ama mzee wa mtaa, imo mtu wa kanisa, imo mwakilishi wa walimu. So wanaangalia haya majina. Ninapotembea kila siku ninapata kujua walimu wanajua watoto ambao, walimu wa shule za msingi wanajua watoto ambao ni wazuri na wazazi wao hawajiwezi, wanapeana haya majina. No, hiyo majina ikishapatikana tunatuma watu kwenda kuhakikisha hiyo familia kweli haijiwezi na kwamba hawana njia nyingine ya mapato, wasaidiwe. Basi inakuja, wanaangalia, hiyo kamati inapitisha majina, yanarudishwa kwenye ward. Utapata kwamba katika mpango wangu wa bursary na scholarship, wakati ya kuzindua ni tunatengeneza hafla, a public function, ambapo wananchi wanaitwa wakuje wajionee, hawa ndio wamechukuliwa.
Aha.
Na hiyo imetusaidia sana, kwa sababu hatuwezi pata mtoto ya tajiri amepewa nafasi badala ya mtoto ambaye anahitajika.
Hatua nzuri.
Na pia nilitaka nikwambie, kwa sababu pesa ya CDF pia hapa haiwezi, nilipewa shilingi milioni 12 kuongeza kwa CDF na Kenya Commercial Bank.
Naam. Aha. Swala nzuri.
Asante.
Kabla mwenzangu aingie na mengine, tutaka tumalizane na swala la elimu kabisa. Mheshimiwa, tuzungumze vile vile, maanake wewe ni mmoja kati ya wanachama katika kamati ya Bunge la Kitaifa ya Elimu, na bila shaka kumekuwepo na utata katika the new funding model.
Wow.
Labda tuzungumzie hiyo, licha ya kwamba Mheshimiwa Rais juzi ali gazeti bila shaka timu jopo la kwenda ku review
Jopo. In fact ni jopo 4
watu zaidi ya 100.
169.
169.
Robert na Simiyu, kuna shida katika hii nchi.
Shida tuliyo nayo ni kwamba tumekataa kutumia mawazo ya wataalamu. Kila jambo tunaweka siasa mbele. Kwa hakika mimi nikiwa mmoja wa wanakamati, kamati ya elimu kuanzia mwaka jana ilikosoa serikali kuu na ikatokeza sehemu ambazo zinaifanya huu mpango mpya, mfumo mpya wa kulipa karo kwa watoto wa chuo kikuu kuwa na shida. Na ningelipenda Wakenya wajue kwamba hii new funding model imelazimishiwa Wakenya na serikali ya Kenya Kwanza, licha ya kwamba utafiti ulionyesha kwamba ina dosari. Dosari ya kwanza ni kwamba wanafunzi wanaoulizwa maswali ambayo yanatumiwa kuwaweka katika viwango mbalimbali. Kuna viwango vitano, band 1, 2, 3, 4, 5, viwango vitano. Hao wanafunzi wazazi wao hawana stakabadhi za kitaifa ambazo kama KRA PIN ambayo inatumiwa, wengi wa wazazi hawana.
Hawana
Pili, hao wanafunzi hawajui mali ya baba yao. Kuna swali ambalo linaulizwa, mapato ya baba ya wazazi wako.
network.
Wewe mlio kama mimi, mtachoni kama mimi, baba yako ameweka mang'ombe mahali, atakwambia na ng'ombe ngapi?
Hawezi.
Eh? Hata lile swali ni swali la kudunisha. Baba yako tuseme ni bawabu, is a watchman. Utataka kila mtu ajue baba yako ni watchman? Shida ya tatu ni kwamba Kenya National Bureau of Statistics ambayo inaweka rekodi za kila kitu za kiuchumi haina rekodi sahihi. Pale kwangu Lugari kuna kijiji inaitwa Luhuna, msikize vizuri, na kuna kijiji inaitwa Macho. Ni majirani wote, zote ziko katika new scheme. Mtu aliye na shamba kubwa mahali pale haizidi ekari 2, lakini katika hii banding model imeweka Luhuna band 4 na inaweka Machio band 3. Hao watu mapato yao ni sawa, hao watu hali yao ya uchumi ni sawa, hao watu in fact in the two areas ndio naweka stima sahi. So economically
Yeah, behind.
yes, and they are the same. So unapata kwamba rekodi inayotumiwa si sahihi, na kwa vile hiyo kuna kitu inaitwa means testing tool. Hii ni chombo kinachotumiwa kuonyesha hali yako ya uchumi. Hata benki hutumia, lakini benki inaenda zaidi ya hiyo na kutuma watu katika shamba lako ama kwa boma lako, mnaketi nao waangalie huyu alijaza hivi, alijaza hivi. Hiyo means testing tool ilikuwa inasema kwa kompyuta inasema huyu apewe loni ya 800, lakini wakikaa na wanasema huyu uwezo yake ni ya milioni 1 ama uwezo yake ni ya milioni, ni ya shilingi 500. Hii ambayo inatumika na hao watu wa elimu haina nafasi ya kukaa na mtu yoyote. Mahali hii chombo kilitoka kule China, watu ambao ni kama assistant chief huku kwetu ndio wanaamua mahali mtoto anawekwa, uwezo wake wa kulipa huko ni wa kiwango gani, ni tajiri, tajiri wa kadri, tajiri zaidi ama ni maskini.
Kwa hiyo huu mfumo tunaiga mfumo wa China.
Lakini na nchi zingine, lakini China ndio ina mfumo mzuri sana. Lakini unajua ile tumefanya, tumechukua sehemu tu
Ama tumechukua mfumo lakini tunautekeleza kitofauti.
kitofauti. So kwa hakika imehangaisha watu wengi, imefanya watoto wengi, watoto zaidi ya 70,000 hawakuchagua kwenda chuo kikuu. Hata saa hii kama kamati ya elimu tumetoa ilani kwa Principal Secretary ambaye ni dadangu Beatrice Inyanga, atafuta watoto wako wapi, kwa nini wakukubali kuchagua kwenda chuo kikuu. Njia ni nini? Tuachane na kutumia watoto wetu kama guinea pigs. Turejelee mfumo ambao unaeleweka. Huu ufanyiwe ukarabati zaidi na tufanye more testing, tuangalie ni nini tunataka tufanye tu improve ndio tuulete.
Mheshimiwa Rais William Ruto katika mazungumzo yake kutetea mfumo huu mpya anasema kwamba ule mfumo wa kitambo kwamba ulikuwa unawanyima wanafunzi nafasi ya kwenda katika vyuo vikuu ama kupata elimu ya juu. Lakini wewe kama mbunge Mheshimiwa Nabii Nabwera unasema kwamba turejelee ule mfumo wa kitambo, sio?
Unajua, mimi sipendi sana kubishana na Ruto, Rais William Ruto, kwa sababu wale wanaompatia data wanamdanganya.
Okay.
Nisi atuambie hawa 70 wa mwaka jana wameenda wapi? Which one is worse? Nimekuambia 70,000 ya watoto waliofuzu mwaka uliopita hawajachagua kwenda chuo kikuu chochote, wakiogopa huu mfumo. Kuna mwaka mwingine umesikia watu wakilia vile wanalia mwaka, wewe umekuwa hapa.
Ni mara ya kwanza.
Nyinyi ni Wakenya, nyinyi ni wazazi. Mmeona watoto wazazi wakilia ama watoto wakilia kama huu. So tunaongelea nini?
Asante, tusonge mbele kwa sababu ya muda. Umegusia swala la kwamba ndio unaweka stima tu. Stima ni mojawapo ya vigezo ambavyo bila shaka vimepima uwezekano wa mtu kwa na labda maisha wastani, maanake inachangia katika kuboresha uchumi na hata nafasi ya mtu katika jamii, na hata inachangia katika masuala na usalama pia. Tuzungumze kuhusu electricity coverage Lugari, ile last mile connection, mambo na kama ile na maximization.
Very good man. Nataka kushukuru kwa swali hilo. Lugari ni kati ya eneo bunge za Kenya ambazo zimekuwa na shida ya usambazaji wa stima kwa wananchi. Lakini nataka kushukuru Mungu kupitia kwa njia zangu na network yangu ninatekeleza saa hizi mpango wa zaidi ya milioni 320 wa last mile katika viwango viwili. Kwa sasa nina mpango wa transformer mpya na maximization ya stima kwa vijiji ama schemes 46. We are at the tendering stage. No, not tendering. The wamemaliza design at procurement ya materials. The contractor is already on site. Kuna schemes zingine 5. We are at design stage. Na hizi 5 ni areas ambazo kabisa wanaonea stima huko, kama na Bemo area, kuna Saleh Junction area, kuna hii shule yangu ambayo nimejengea mahabara ya kisasa inaitwa Mbacho Secondary, na hiyo kijiji Kuna area inaitwa Chenjeni B ama Mkangu. Kuna area inaitwa Nabalayo. Hizi tunazipatia transformer mpya na tunahakikisha, tuna ashiria kuwa hizi peke yake zitatupatia watu zaidi ya 1,000, nyumba mpya 1,000 zikipewa stima. Huyu mpango wa 46 unaleta nyumba zaidi ya 8,000. Ni 8 new household zitakuwa zinapata stima. That is massive.
Vizuri sana. Na labda anatakiwa kuwa na nini ama the requirements.
Ile tunahitaji, in fact umefanya vizuri kuuliza swali hilo. Wakati wamekuwa wakifanya design, kuna sehemu tungekuwa hata na nyumba zaidi, lakini wanafika pale mwananchi hana KRA PIN. Bila KRA PIN huwezi pewa stima.
Okay.
Huwezi. Because who are you? How do we define you in the system?
Do we define with KRA?
Uwe na kitambulisho na KRA PIN.
Aha. KRA pin.
Kwa nini tunahitaji KRA PIN? Utakuwa unalipia stima. Tusipofanya hivyo, wakora watachukua pesa ya wananchi na watafikisha kwa serikali.
Bila shaka.
Yes.
Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika. Alafu kuna swala lingine.
Kabisa. Na wewe mwenyewe ujitayarishe na nyumba yako kufanya wiring kwa boma.
Wiring.
Sisi tunakuletea stima mpaka kwa mlango.
Aha. Free of charge kuleta.
Yes, ni free of charge.
Manake
Utaanza kulipa wakati unalipa hiyo kutumia.
nasema hivyo kwa sababu there are cases contractors anasema
Wakora wanaomba, hao ni wakora. Kwangu nimewaambia mtu asikuitishe pesa yoyote.
Okay.
Hapana.
Okay.
Utaitishwa pesa siku ile umepewa mita.
Umepewa mita.
Wasema umetumia hii, sasa tunataka hii.
Kwa hiyo mkora akiitisha pesa mbunge na pia atakataza.
Hapana, mkora huyo hata wananchi wana haki ya, kuna kitu inaitwa civilian arrest. Wachukue huyo wapeleke kwa police station.
Wapeleke. Asante sana mheshimiwa. Unasema kwamba mvua inanyesha sana kule Lugari.
Nyingi bwana, nyingi.
Sasa barabara inakuwaje sasa barabara?
Imenyesha nyingi. Sasa unajua shida tulionayo, wananchi hata hawaelewi kwamba barabara ziko aina mbili.
Okay.
Kuna barabara ambayo zimekatuliwa ni za county government, na kuna barabara za national government.
National
Haswa si kwenda juu, na hizi zingine dikrut chini ni barabara za county. Sasa mwananchi, barabara ikiharibika ni kwa mbunge, hana nafasi ya kufikia gavana. Lakini yeye ile mwananchi husahau ni kwamba mwakilishi wa gavana anaitwa MCA. Lakini mimi nilipochaguliwa kuwa mbunge nilikaa chini na MCAs wangu na tukaelewana kwamba tukisema mambo hii ya barabara kwamba hii ni ya mbunge, hii ni ya MCA, tutaumia. Wananchi wale tunatumikia ni wale wale. Nikasema sasa mimi nikitafuta fedha nipate ile barabara yoyote ambayo itakuwa imeharibika nitafanya, kwa sababu kisheria katika Lugari mimi barabara zangu ni 6.
peke yake.
Lugari ina barabara nyingi sana,
Lakini zako ni sita.
6. Lakini nikasema hatuendi hiyo, wananchi wanataka mawasiliano.
Labda nikukatize tu mheshimiwa, kwa manufaa ya msikilizaji ambaye anakusikiliza.
Yes.
Labda hizi sita tuzitaje tu kwa haraka haraka.
Barabara ya kwanza ni inaitwa Mbandema Huhuni,
Mbandema kuelekea Mahohoni.
ambayo saa hii ni karabati, iko sawa, inapitika.
Okay. Okay.
Barabara ya pili inaitwa Luandeti Lugari River Nzoia, ambayo pia inapitika, ukienda inapitika.
Iko sawa.
Barabara ya tatu inaitwa Njoroge Majengo Mugunga, inaenda mpaka St. Boniface, inapita Munge inaenda St. Boniface. Hiyo barabara ilikuwa inapitika mpaka vile B1 B144 inatoka Turbo Sekendu Ilipokosa kupitika, lori za kubeba sukari zile zinatoka Naitiri zikaanza kutumia barabara nilikuwa nimeitengeneza vizuri sana. Na unajua hizi barabara kuna kitu inaitwa approved weight. Ni lori ya kiasi gani ama gari ya kiasi gani inaweza pita hapo.
Inaweza pita hapo.
Sasa hizi ni barabara za mara zimetengenezwa not more than 20 tons. Ile lori inapita hapo imebeba sukari 50, 60, zikaharibu na mvua. Sasa hiyo kati ya Mugunga na Majengo imebomoka. Lakini nataka kushukuru Mungu, I have a new contractor going on that road.
On site.
Na nimesema ninaenda kuifunga pale Mugunga zinaingilia. It will not allow hizi matrela hazitapita.
Big lorries.
Barabara ingine inaitwa Makutano Mahiga Spande, pia hiyo inapitika.
Hiyo ni ya tano.
Unasikia vizuri? Hapa Lwandeti kuna barabara ingine ninaifanya ambayo si yangu.
Okay.
Hata saa hii nina contractor inaitwa Lwandeti Mabuye Mhonji. Barabara zingine ambazo nimekarabati ambazo si za mbunge ni barabara inaitwa Chikalini Mhuyu, inapitika vizuri sana. Kuna barabara ingine nilikarabati, mvua imebomoa, inaitwa Musembe Kona Mbaya Chekalini. Hiyo pia tunataka turudie kuwasaidia. Kule Lumakanda kulikuwa na barabara ambayo ni yangu inaitwa Manyunyi Stendikisa, inapitika vizuri sana, nimekarabati.
Vizuri.
Lakini barabara zingine nyingi
Ni za wawakilishi.
lakini hata wao ni nyingi sana. Fedha ambayo inapatikana kwa kaunti haiwezi maliza hizo barabara.
Okay.
Leo lazima tutafute njia nyingine tunasaidia.
Ya kusaidiana. Lakini kwa zako zile ambazo umefanya, I want you to rate yourself kutokana na zile zako ambazo umefanya.
Yes. Oh, moja peke yake ndio sahihi kwa hali mbaya.
So how will you rate yourself?
Hiyo majengo
What percentage will you give yourself? What percentage will you give yourself? Kwa zile barabara zako.
On roads 80.
Yes. 80%.
Yes. Because I've gone extra mile.
Okay.
Kama kule Chebaywa nimewakawatengenezea barabara ya kutoka Matete mpaka Nambirima. Saa hii nimepanga kutengeneza barabara inatoka downhill Chebusai mpaka Bahai.
Okay. Asante sana Mheshimiwa Robert, kwako.
Ngoja natafuta barabara fulani hapa ambayo kuna msikilizaji alikuwa amekwisha ulizia, lakini jumbe zinakuja nyingi pia sana.
Hizo tutaishughulikia.
Aha. Hata hivyo tukielekea kumalizia labda masuala na katika eneo bunge, labda tuguzie hali ya usalama kuko vipi kule?
Si mbaya, kumekuwa na tete kidogo Kuchekalini, lakini nataka kushukuru Chifu Mpapale na njia zake. Shida niliyo nayo kwa upande wa Chekalini ni ya usimamizi wa polisi. Wananchi wanalalamika, wanasema kwamba ule anayesimamia polisi anawanyanyasa kwa njia ya kutafuta hongo na mambo kama hayo. Na nimeongea na IG, kwamba ninahitaji mabadiliko katika Chekalini Police Station.
Ile barabara nishapata swali lake Gladys Lihasi kutoka Ivona. Nauliza kuhusu barabara, anasema kwamba ipitiki Turbo kuja ama kuelekea mlimani.
Hiyo ni barabara nimekwambia B, Ni barabara kubwa, sio hiyo inatoka Turbo inaenda mahali panaitwa Makutano mpaka Sekendu.
Aha.
Hiyo barabara inaenda mpaka Papaton, inaenda mpaka Endebess, eh? Ni barabara is a B road, eh? Rais wakati hata alikututembelea, ni barabara tulizungumzia kwa urefu. Iko Lugari, iko Tongoreni, iko Kiminini, iko Saboti, iko Endebess.
Maeneo bunge tano.
Yeah.
Aha.
So tulipozungumza tukakubaliana kwamba tuianzie huku kwetu, na akawa ametuagiza kwamba hii bajeti ambayo ilianza tarehe 1 Julai, lakini wakati mambo yalienda mrama ikatolewa kwenye bajeti. Sasa tunaanza kujipanga upya.
Mm.
Ni inahitaji bilioni 4.
Bilioni 4. Kwa hivyo barabara kubwa kweli.
Bilioni 4.
Aha.
You need 4 billion to do that road.
Kwa hivyo inastahili.
Upande yangu tu 4 billion.
Aha.
Upande yako
Na Tongareni peke yake 4 billion. Haujaguza.
kule kwingine.
In fact ni kutoka kwangu kufika Naitiri is 4 billion. Hujafika Sikhendu. Ukifika Sikhendu is 4.6.
Hiyo ni lami tunazungumzia.
Unaweka lami.
Mheshimiwa,
Hiyo barabara inahitaji lami.
tuzungumze uamuzi wa majuzi uliotolewa na mahakama kuhusu NGCDF.
Very well.
Wote watatu kwa kauli moja walikubaliana kwamba ni kinyume na katiba, japo wakatofautiana kuhusu muda wa kuanza ni lini ifanye kazi hadi lini. Mmoja akasema hadi Juni 30 mwaka ujao, wengine wawili akasema kwamba Juni 30, 2026. Tuzungumze kuhusu uamuzi ule. Unasemaje kuhusu, maanake mara nyingi mnageuza jina, maanake imefutuliwa mara si moja.
Kwanza that's what I wanted to tell you. Na nilitaka nikwambie kwamba katika mfumo wa kikatiba dunia nzima, in a constitution democracy, kuna kanuni moja muhimu sana kwamba wakati sheria haiambatani na swala la wananchi, when the law is in contrast with common good, common good takes precedence. That is point number one. Swala la NGCDF lina historia yake. Historia yake ni fupi sana, kwamba kabla tuwe na NGCDF, utafiti ulionyesha kwamba sehemu nyingi za Kenya hazikuwa zinapata maendeleo haswa ya katika msingi, miundo msingi na elimu. Na ndio sababu wakati mmoja Kiambu ilikuwa na national schools 10 na Western Region yote, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga kuwa nayo hata moja. Nyanza ilikuwa na moja, Maseno. Na swali lilikuwa ni kwamba ni kwa nini? Kwa sababu ili shule iwe national school ilihitaji muundo msingi fulani, na hii kwa hizo pesa zinatoka national government ikakuja. So then ikawa ni iko hivyo Nyandarua wapi, ndio Kabue, engineer Kabue akaleta mswada kwa bunge, ikapitishwa 2004 kwamba tuwe na bajeti ambayo inaenda kwa constituency kuhakikisha kwamba tuna mambo ya elimu, miundo msingi, mambo ya, wakati huo walikuwa hata wameruhusu maji iwekwe katika hii sehemu ilete usawa. Baada ya ukatuzi kuja 2010 constitution, kuna wale wanaoamini kwamba ukipeleka pesa katika constituency una gaidi mfumo wa ukatuzi. Lakini kuna jambo moja hiyo walishindwa kujibu, na uliona wote walishindwa kujibu. Mfumo wa katiba tunaoitumia ni gani? Wote waliepa. That was a question asked katika hii ya maswala. Mfumo wa katiba ambao tunatumia ni gani? Kwa sababu tungepata hilo jibu hatungekuwa katika hii hali. Kwa hivyo walipoamua hivyo, kwanza nataka nikwambie kama bunge, uamuzi umechukuliwa kwamba tunaenda rufani. Spika amepeana mwelekeo Bunge inaenda rufani kwa sababu inaamini kwamba hawa majaji hawakuzingatia kanuni za uamuzi. Na nimekuambia kwamba wakati swala la wananchi linakuja mbele ya katiba, linachukua nafasi ya mbele. Pili, hii ni mara ya 4 koti ya Kenya ikitoa uamuzi kuhusu hili jambo la NGCDF.
NGCDF.
Na kama mimi kama nabii nimeamua, nimeambia wenzangu na tunakuwa na kamkunji juma lijalo kwamba njia ni rahisi tu, tutaiweka katika katiba. Basic principle.
NGCDF.
Yes, we just make it a constitutional requirement. Sasa tuone watasema nini. Kwa sababu jana nimekuwa kule Vihiga, nikakuwa Likuyani, na leo nimekuwa katika constituency yangu, wananchi wanasema hawawezi kubali. Well, you can imagine katika bunge niko na mwenzangu kutoka huko Mandera. Kama si bunge, kama si CDF, he would not be an MP because nilimpeleka shule mpaka university. CDF. You can imagine hiyo constituency yangu na hiyo matope yake kama hakuna si, kwa sababu national government has been there all these years. How come tuko na shule za matope kwangu na kwingineko haziko?
Mheshimiwa, labda kabla Robert aingilie, kwa manufaa ya msikilizaji, wanapozungumza kuondoa ile NGCDF, ni haswa kitakuwa kinaondolewa kutoka kwenu?
Ni kwamba bajeti haitakuja kwa constituency. There will be no money allocated to the constituency. That's where the problem is. Unajua hata sasa nitakwambia kitu rahisi. Unajua watu hawajui serikali kuu huwa na karibu bilioni 14 ya basari inakuwa managed na Jomo Kenyatta Foundation. Nataka nikuulize nyinyi wawili, katika kijiji chenyu mnajua mtu yoyote ambaye amepewa basari na national government ya Jomo Kenyatta Foundation? 14 billion katika kijiji mahali unatoka. Na wauliza tu, unajua nyinyi ni wa Kenya, hamwezi kusema kwa sababu nyinyi ni wanahabari, nyinyi si wa Kenya. Mnaweza nipatia moja?
Naweza labda kung'ang'ana sana kupata.
That is it. Kwamba wakati wowote ndugu yangu, hata saa hii nyinyi mko hapa, so mmesikia kuna tete kwamba mbunge mmoja ambaye ni majority leader alipewa 1.2 bilioni ya barabara pesa. Si mmeziona? Yeye peke yake 1.2 billion, na sisi hata milioni 100 the whole county ya Bungoma hakuna.
Msikilizaji, ni Crossfire unasikiliza. Tunaye studioni mbunge wa Lugari Mheshimiwa Nabii Nabwera. Tunaangazia masuala kadha wa kadha, ikiwa una swali tuandikie katika 23669. Nasema asante kwa wale wengi tu ambao wanatuma maswali hapa. Wanasema vipi kwamba Geoffrey Ngedi asema kijana mkono wa Mheshimiwa Nabwera kwamba yeye huyu Nabwera mchapakazi Lugari. Anasema sasa Lugari ipo katika viwango vya juu zaidi. Huyu ni Geoffrey Ngedi anasema hivyo. Wapo na wengine wanaotoa maswali kama nilivyosema tu kwamba maswali mengi tu japo mtajibu leo.
Yalete, tutayajibu leo. Niko hapa kuyajibu leo.
Asante, nitakuwa na tafuta tafuta hapa maanake yamejichanganya na ya upande ule mwingine wa pili. Hata hivyo, msikilizaji, kama nilivyosema tu kwamba utakuwa unaandika maswali yako hapa katika 23669 na bila shaka tutakuwa tunaangazia. Kwa hivyo tuma swali lako, tutakuwa tunaangazia kadri tunavyozidi kushiriki katika kipindi hiki cha Crossfire. Mheshimiwa, umekuwa Uchina majuzi.
Hali vipi kule? Maanake tunajafika kwamba wabunge wanapokwenda kule, sijui kama ilikuwa ziara ya kikazi ama ziara yako binafsi.
Ilikuwa ziara ya bunge,
Naam.
lakini ilikuwa inadhaminiwa na serikali ya Uchina.
Aha.
Tulikuwa huko nchi 160 ya ulimwengu.
Mm-hmm.
Kila nchi ilikuwa imetuma wawakilishi, na mimi katika delegation ya Kenya, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa delegation ya Kenya. Na tulipoenda huko tulikuwa tunaangalia masuala ya maendeleo na jinsi nchi ya Uchina inaendeleza siasa zake, mipango ya uchumi na haswa masuala yanayohusika na kuinua maisha ya jamii na wananchi.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ukilinganisha labda utendakazi wao na sisi hapa Kenya, barani Afrika.
Ndugu Robert, ni kama kulinganisha mchana na usiku.
Piga hatua sana wale.
Wale wanaishi miaka 20 mbele ya ulimwengu, kwa sababu masuala yao mengi yanaendeshwa na teknolojia. Unajua kule hata gari ambalo ni la moshi alitumii mafuta, ni la stima, linaenda kwenda, linaenda spidi moja na ndege, hata pengine mahali pengine lina spidi zaidi kuliko ndege. Masuala ya hospitali kwa mfano, yale nyinyi mnazungumza hapa ambayo ilikuwa kama NHIF ama SHIF huko kule, ukiwa mgonjwa kila kijiji wanajua nani maskini. In fact hiyo kazi inafanywa na assistant chief. Assistant chief anafinya, anasema wewe enda kwa hospitali. Ukifika huko wanapiga simu, wanamtumia tu kwa simu yake, anaona anapeana approval, anasema huyo ni maskini atibiwe free.
Hapa kwetu nasubiri approval kweli kweli.
Haitakuja, tutasubiri.
Unasubiri kile ambacho kitakuja.
Tutasubiri kitu yenye hakuna.
Wameendelea wale.
Wale wameendelea na lile jambo ambalo nilitaka Wakenya wajue ni kwamba wale jamaa wameweka fedha za kutosha katika mfumo wa elimu. Okay? Na waliamua kwamba hakuna haja watu wawe na masomo ambayo haiwezi wasaidia. Kwa hivyo mfumo wao wa elimu unajibu mahitaji ya kiuchumi. Tukitaka tufaulu kiuchumi, inahitaji tuwe na wataalamu wa aina gani, tuwe na wasomi wa aina gani. So kwa hivyo huko ni kwamba kila mfumo wa elimu, kila mtoto akiingia grade 4 ameanza kujua atakuwa engineer, atakuwa daktari, atakuwa nini, anachagua mfumo wake. Mipango yao ya miundo msingi ni ya miaka 50, miaka 100 kule mbele. Hakuna kitu wanafanya ya miaka 5, miaka 10, hapana. Kila jambo wanalolipangia ni kufanya maisha ya mwananchi iwe nafuu, mwananchi ajimudu kuishi na heshima.
Mm-hmm. Asante.
Jambo la muhimu ambalo nilitaka niwaambie, hawa Wachina wanaotuhangaisha huko hata katika mambo ya rushwa, hawezi fanya hivyo kwao, watauawa.
Kule kwao.
Hakuna corruption, watauawa.
Sasa unakuja kujaribia hapa kwetu.
Hapa ndio wanafanya, wamenunua tenda zote kwa njia ambayo haikubaliki, atauawa.
Kule kwao hakuna kununua.
Unawawa kwa kushiriki ufisadi.
Kule kanuni za kikatiba ni za hali ya juu, na mfumo wao wa siasa unaendeshwa na chama cha CPC, China People's Party.
Mm-hmm.
I mean, China people, yes, Communist Party of
Communist Party of China.
After.
China.
Mheshimiwa, tuachane na ya Uchina, najua wako mbele miaka 20 umesema, ishara kwamba tusi 20 miaka 20 tutarudi wako 2044.
Na watahangaisha ulimwengu. Hawa jamaa watahangaisha ulimwengu.
Aha.
Nilienda katika shamba lao linaitwa Smart Farm, eh? Wanafanya utafiti katika hilo shamba na pia wanazalisha chakula. My brother, haya mahindi, unajua kule wanakula mahindi sana. Mahindi imefanyiwa utafiti na kulikuwa na mahindi aina 28.
Ni aina ya mahindi.
Kuna mahindi na wamefanya utafiti, wametoa mahindi ambayo inakulwa unaikula kama matunda. It's very sweet. Mbichi kama matunda.
Robert.
Jamaa wana. Jamaa nyinyi mnacheza bwana.
Ile ichemushwa ile kuchomwa.
Inakulwa mbichi kama matunda. Tamu kweli.
Bila shaka ndio kutosheleza chakula kwa idadi, maanake pia ndio wanaongoza katika idadi ya watu ulimwenguni
Na hakuna njaa China. Mtu asikudanganye.
licha ya mabilioni ya watu.
Chakula
Aha. Mheshimiwa, tuzungumze, wewe ni mwana ODM na vile vile sugu kabisa.
sugu.
Aha, tuzungumze. Wapo na wale wanasema kwamba kuna mgawanyiko kwa mpasuka, wanaounga broad base na wanaohisi kwamba kule si kwetu kule. Uko wapi mheshimiwa katika mafumbo
Kwanza si kwamba kuna mgawanyiko, kuna utofauti wa mawazo.
Mgawanyiko na maoni,
hivyo mgawanyiko, hivyo mmegawanyika katika mawazo?
Mawazo. The party is the same, is okay.
ideologies
Iko, lakini tumetofautiana kwa hili jambo moja la broad based.
Mmetofautiana na nani?
Kuna wale wanaamini kwamba kwa sababu experts, mnajua wale experts, wale walioenda, sasa sisi tumeenda kwa serikali, na sisi tunasema chama hakijaenda wapi?
in quotes.
Kwa serikali. Ni experts wamefanya nini? Kuna hiyo tofauti.
Kwa hivyo hawa ni experts wenye wa chama
Experts wale walitoka kwa chama, walichukuliwa kama experts kutoka kwa chama, na unaona hata wakaacha nafasi zao, wakajiuzulu katika nafasi zao za chama.
ama walichukuliwa kama experts?
Kwa hivyo hao ndio experts pia nyinyi mlikuwa mmetegemea 2027. 2022.
Siwezi sema hivyo, lakini wangechangia pakubwa katika mambo ambayo tuna siasa ambazo tunaelekea za 2027.
Riggy G analia sana kwamba hii broad based kwamba aliikumbatia, kwamba alipashwa akaikumbatia, lakini kwamba sasa inaonekana kwamba nyinyi katika ODM, ikiwemo nyinyi, manake umesema wewe ni mwana sugu kweli kweli wa chama cha ODM, anahisi kwamba labda mtaka kutumika na chama tawala, mrengo wa rais, labda katika labda kumpatia kura ya kutokuwa na imani naye.
Just to be specific, Robert, nimemsikiza huyo aliyekuwa SG, kaimu SG wa UDA Malala anasema kwamba Kaluma na Junet Mohamed kwamba ndo wako nyuma ya kumwondoa Rigathi.
Malala Cleophas. Kwa kwanza kama chama hakuna mkutano wowote ambao tumeketi mahali popote either kwa faragha ama kwa kanuni za chama ambazo tumezungumzia jambo la kumtoa naibu wa rais. Lakini mimi ninajua hata kabla broad base iwe ihalalishwe, kulikuwa na tete kwamba na wabunge wa UDA wengine kwamba wanapanga kuleta mswada kwenye bunge ya kumtoa Riggy G.
Na wengi wetu, na ninakwambia wengi wetu tunaweza kuwa tumenyamaza hatuchangii, lakini tuna msimamo. Sisi hatuwezi tumika. Nabii Nabwera hawezi tumika kutatua matatizo ya UDA. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kutatua matatizo ya Wakenya. Kwa hivyo wakileta mswada kama huo, Riggy G can be rest assured Nabii nitapinga, kwa sababu hiyo sio kazi yangu.
Watu wa UDA wakabiliana na shida zao.
Wakabiliana mambo yao huko. Wapendwa, unajua Kenya ina masuala magumu sana sasa hii.
Sure.
Hayo masuala, one of them is Riggy G.
Yes.
Kuna swala la funding of education, higher education funding. Kuna swala nyeti na sijaona mkilizungumzia la CBC. Hilo bwana ni nyeti. Saa hii kuna swala la Adani. Airport inataka kwenda. Kuna swala la uchumi.
Maswala kuu.
Kuna swala la vijana kupata kazi. Sasa badala ya sisi kuzalisha kazi, tumeamua kuexport watu kwa maid, kwa haileti shangwe. Sa hili la Riggy G, nyinyi mnataka kufuata kivuli, muache maswala. Nitakuwa nina warai wenzangu katika bunge, tuachane na mambo ya kufuata kivuli, tufuate mnyama mwenyewe. Mnyama mwenyewe nitatue swala la elimu kwa ujumla, CBC funding, swala la afya. Unajua saa hii wewe ukienda hospitali na kama ulikuwa na NHIF utakufa tu. Watakwambia kwamba tunangojea kwenda kwa shifu. Uongo ama ukweli? Kama mwanasiasa na jinsi ninavyojua wale wa jamaa wameleta hili jambo, msahau hizi shida ambazo ziko. Haya, naonya wa Kenya.
Eh?
Naonya wa Kenya.
You know, in Kenya they say events cover events.
Yeah. Hii mambo ya funding ni kali. Nani? Watoto wanaumia vyuo vikuu. Nilikuwa naongea na Vice Chancellor mmoja, hajapata hata ndururu. Jide kwamba waziri alitangaza kwamba tumetuma pesa wapi? Kwa vyuo hakuna.
Na hiyo utapata wengi wanakuja katika vyombo wakishabikia SHIF, sijui wanafunika kazi yao ama wanatetea kazi ni maanake sio SHIF, lakini new funding model. Unaona wengi waki
Nani? Ongea na wanafunzi. Juzi wanafunzi wamekuwa pale Bomas of Kenya. Tuliona wakafukuza kina Itumbi. Wakaambia kwamba msitudanganye, sisi tunaumia. Ukiongea, unajua the worst person kuuliza hii mambo ni Vice Chancellor, kwa sababu yeye anachunga contract. Unajua contract zao wengine ni miaka 3, wengine ile anachunga nini? Contract.
kazi.
Na yeye ako at the end of the tunnel. Uliza huyu mtu ako at the beginning of the tunnel. Omwami, it should worry you as a Kenyan kwamba private university inakarimu wewe pesa kidogo kufanya degree kuliko university ya serikali. How? Na hii university ya serikali fedha zinazoendeshwa ni ushuru wako na wangu. Sasa itakuwaje kwamba mwanafunzi ambaye anafanya medicine analipa 700,000 kwa baia, na mwanafunzi ambaye ako kwa private university kama Kabarak, kama Uzima, analipa 500? 200,000 difference. Hii nchi iko na shida.
Asante msikilizaji, na zidi
Hii nchi iko na shida. Itakuwaje hii nchi Januari tumebaki na miezi mitatu
ifike Januari.
grade 9 na hakuna madarasa na hakuna, hamtaki kuzungumzia, mnataka kuleta Riggy G. I mean, our concern is how to get 32,000, actually it's about 40,000 classrooms for grade 9.
Una ngapi saa hizi?
Mimi najipanga, unajua mimi ninaangalia mbele bwana, napanga zangu bado zingine kidogo, ningali na shule, lakini kufikia nitakuwa nimesukuma. Kuna kitu nafanya,
Chini ya maji.
Sitaki kupeana siri yangu bwana.
Kwa hivyo mambo na grade 9 manake ni tatizo, manake
Ni tatizo kubwa. Sio tu madarasa.
yes.
Walimu je?
Kwa sasa watoto grade 7 na grade 8 science hawasomi vizuri, hesabu hawasomi vizuri, Kiingereza hawasomi vizuri. Shule nyingi zina walimu wawili au watatu wanafunza subject zote grade 7 na tunaenda kuongeza grade 9, nani atafunza? Wacha hiyo, laboratory hakuna. We require 80 billion to put a laboratory in each one of the junior schools. All the junior schools are hosted in the comprehensive school. Sindio? There are 32,000. If you were to do a modest resource center at 2.5 million, you need 80 billion.
Pesa ambazo hazipo ama zipo lakini hazijatengewa.
Nyinyi muko kwa mambo ya Riggy G.
Lakini Riggy G ndio taifa pia lipo katika
Wacha bwana. Wacha bwana.
so wamesema utatumika kufanya nini?
Mimi siwezi tumika. Ati mtu alete hapa ati nitumike kusuluhisha shida za UDA. Sikuchaguliwa kwenda kusuluhisha shida za UDA. Nilichaguliwa kusuluhisha shida za watu wa Lugari.
Tuzungumze kuhusu, tuguzie SHIF alafu tufungue laini zetu za simu. Manake wanasema Oktoba tarehe 1. Sijui kama umekwisha jisajili
Wamesema siku ni 12 na zinakaribia kuisha.
Automatic. Sisi ni automatic.
katika bunge.
Wafanya kazi wa serikali. Najisajili.
Kwa hiyo tayari umekuwa tayari registered, umekuwa
Nimeregister lakini sasa hatujui kama iko ama kuna hii hii vitu ya
Sasa wale ambao sio automatic ni Wakenya wa kawaida.
Mimi nimejisajili. Na naomba watu wajisajili ndio tuulizane maswali. Kila Mkenya jisajili, hata wewe jisajili bwana.
najisajili kwa SHIF.
Kwa SHIF.
Ingia SHIF.
Nitaingia. Umesema tuingie maswali tulizane baadaye.
Ingia SHIF baadaye.
Okay.
Mtu asisema unajua huko watu wajaingia, sasa sijapeleka huko pesa. Hapana, watu waingie.
Naona kandarasi ya kuisimamia kuidigitize.
Bwana, hii iko shida. Hii Kenya ndio nawaambia nyinyi, mmeambiwa mnafuata hii ndio msiulize maswali. Hiyo ndio ingine. Unajua hata Adani yako kwa hiyo. Unajua hiyo kweli?
Nani aleta huyu Adani humu nchini? Huyu Adani.
Iko jamaa wengine hapa Eldoret. Iko jamaa hapa Eldoret.
Wanataka kuingiza Adani kwa kila kitu.
Adani yako kwa hiyo kitu bwana. Na unajua ni over 100 billion eh? Mliona hiyo control, hiyo maneno? Uliona hata PS ajui, nini CS anashindwa kujibu.
Naona one of
Haelewi. Haelewi bwana. Wamemficha. Baraza hiyo ndio ataenda nayo nyumbani. Achunge sana.
Debra.
Achunge sana. Hii watu ni wajeuri. Aulize hiyo makaratasi, aende aulize lawyer.
Yes.
Atafute lawyer mzuri, kijana mzuri lawyer ambaye hawezi mdanganya. Amwambie hebu soma hii kitu nielezee kwa lugha ya hata ya kinyumbani. Hii watu wanataka nini? Kwa sababu kuna kampuni imeundwa. Haijakuwa? Imeundwa kama gari la kubeba huo mzigo. Uliza wenye hiyo kampuni ni nani? Ataona, ndugu yangu, sisi tumekuwa tukifanya hii mambo ya NHIF hapa. Wametafuta Safaricom, wamewapea watu wengine. Safaricom ilikataa, wameilazimishia. Wamepewa kampuni nyingine na Adani. Atu wanatengeneza data na wanaishi wapi huko? Hawajulikani, huko Dubai sijui wapi. Huyu mtu wa Nairobi West ako kwa hiyo maneno hospital.
Asante Mheshimiwa, tuachie hapo, tugusie
Hatuwezi wajia hapo. Sisi tunasema hivi kama Wakenya hatuwezi poteza pesa yetu.
endelezea kwa bunge sasa, kwa bunge
Hiyo nitakutana nao huko.
Mimi nitakufuatilia.
Yeah.
tuzungumze kuhusu mustakabali wa eneo tunapokwenda katika 2027, maanake wewe ni secretary wa Western Parliamentary Caucus ama?
Ni mimi.
Aha, mustakabali wenu ni tano tena ama?
Kama caucus hatujafikia huo uamuzi. Hatujafikia huo uamuzi. Mtu atakuwa anakudanganya. Kama caucus ile tunavyosema ni hivi. Na ninataka niwaombe ninyi kwa sababu nyinyi pia ni wetu pande hii. Siasa mkiangalia hii kitu kutoka kwa hii mambo ya broad based, mtakubaliana na jambo nilikuja hapo kaniuliza nikakwambia Kenyan politics is first tribal before political party. Si nilikwambia hivyo? Jinsi tunavyopanga siasa ya Kenya, makabila kwanza. Kabila wanakuja pamoja, wanaamua. Wanasema tunaenda kupiga kura hivi sasa, wanatafuta gari ambayo inaitwa chama. Sisi katika muungano huo tulikasema tujaribu kutembea pamoja, tukubaliane kuwa kule mbele tutaamua uamuzi wetu kama jamii ya Magharibi, Mteso, Mluya, Msabauti na wote wale wanaoishi huku, tuamue tutapiga kura yetu kwa pamoja regardless kwa ile vyama tuko nayo. Mount Kenya walikuwa na vyama mingi mpaka basi mpaka hii PNU lakini walipofika kwa mambo ya urais wote waliamua tunaenda upande mmoja, na imewasaidia hata wanapopiga Riggy G mlima, hata wakati wanapopiga Riggy G vita, nyinyi mnajua hata kwa hii hata wakati ametupa rais ametupa cabinet nje na kutengeneza nyingine, alileta Mount Kenya wangapi?
Mlima.
8. So they still dominate kwa sababu hakuna vile atawatema. Unajua watu wanasema ati Riggy G alisema kuna nini?
Cheers. Cheers.
Shares, si ndio? Hiyo ndio wanampiga nayo, si ni ukweli? Alidanganya.
Walifanya pakubwa.
Alidanganya. Jinsi serikali hata imetengenezwa saa hii, wale walioleta kura mingi wamepewa nini? Sehemu kubwa. Uongo ama ukweli? Kwa hivyo sisi kama katika muungano wetu tukasema tunahitaji umoja wetu kama jamii, umoja ambao utaleta manufaa ya kisiasa. Haijalishi wewe ni ODM, wewe ni Ford Kenya, wewe ni DAP, wewe ni NCO, NC ilikufa, wewe ni maendeleo hiyo ingine. Ile muhimu ni kwamba, ama wewe ni UDA, ile ni muhimu ni kwamba tukubaliane kwamba siasa za Kenya zina msingi wa kikabila. Umesikia juzi wakati tulikuwa kwa bunge, ulisikia juzi wakati tulikuwa tunazungumzia ndio waende watengeneze cabinet. Ulisikia vile Peter Kaluma alivyosema? Akasema sasa serikali ni ya Nilotes. Wanataka kutengeneza serikali ya Nilotes. Na mimi nikajiuliza, mimi ni Bandu, niko wapi? Mimi ni Bandu, niko wapi? Kwa hivyo tutaendelea kusukuma gurudumu la umoja wetu mpaka tukubaliane kwamba Robert na Simiyu na mimi lazima tupige kura kwa pamoja.
Mkoa wa Magharibi tumekuwa tunakuwa accused for
Tunagawana. Hata saa hii wanatugawanya.
kwamba mnaongea sana kuhusu umoja.
Hata saa hii mimi najua ile kitu inaendelea.
Wanataka kutugawanya tena.
Wanaambia my party, former party boss, my senior, my friend, my Oparanya kwamba wewe sasa ndio, wewe sasa, wewe panga. Wanaambia Weta, wewe panga, wewe ndio Wanaambia Musalia, wewe nyamaza tu wewe, tunaenda kuachia wewe.
Wewe ndio boss.
Hapana. Hao watu wote watashangaa, tutakuja wote pamoja, kama ni Musalia, kama ni Oparanya, kama ni Weta, we are going to be under one leader.
Hao
I can tell you.
wanaosema ni watu kutoka nje mheshimiwa, sio wa mkoa magharibi.
Wale wanapanga siasa, wale wanajua
Okay.
Msikilizaji,
kupanga watu.
Okay.
So unajua kuna watu kupanga watu.
Yes.
bila shaka na nyinyi mbona hampangi pia watu?
Sasa tunapanga watu. Tumeona tumetoka.
Mnapangwa mheshimiwa
Hii muungano msiicheze nayo.
kabla uchaguzi.
Wananchi wanaipenda sana, wanataka nayo ipange watu.
Aha.
Hata wewe tutakupanga.
Sasa nyinyi huwa hivi tu.
Ikifika uchaguzi mambo tofauti.
Hapana, tutakupanga. Simiyu tunaenda kuwapanga. Aje nikwambie bwana. Boss, hata wewe tunakupanga.
Saa 4 kasoro dakika ndo hizo mbili unazidi kusikiliza Crossfire. Tungependa katika dakika chache hizi tukushirikishe katika laini zetu za simu. Hello Crossfire.
Hello, Prosper.
Yes, habari.
Andawala Nixon TV na Robo, vipi?
Tuko fiti.
Mimi ni Evanzo mmoja wa Marakosi, niliwaambia siku ingine mnitafutie mheshimiwa, naona mmefanya hivyo. Mheshimiwa ni aje?
Poa poa boss, uko mzima?
Niko mzima. Kama unasikizanga swala nyeti asubuhi, mimi na John Sudi tunasifia sana miradi zako.
Najua wewe ni hatari.
Sasa na mimi nina maswali tano tu nataka kwenda mbio. Kwanza
Uliza.
huyu Geoffrey Ngeti anafanya kazi nzuri, tukimtuma kupitia kwako nafikiri anafikisha direct. Kama ni michango kanisani tunaona zinafika kama watu wengine inafika.
Kisha ujumbe.
Alafu kile kitu naomba tu wale wajamaa wako wenye wamekuzingira wasikublock sana sisi wananchi kukutana na wewe. Kuna wengine wanatublock, hiyo sio vizuri. Sasa mimi nataka kusema hivi, nilikuambia wakati ingine hapa Marakusi, jirani yangu Edward Makala ako na stima na wengine, mimi sina wiring, nilishafanya kwa nyumba yangu, niletee tu stima mimi mwenyewe nifinye button iwake. Jambo la pili, niko na ndugu yangu ako na mtoto ako katika shule ya upili ya Savala. Yeye hana ajira, anaenda kibarua ya shilingi 200 na akiomba basari apewangi. Sasa nakosa kuelewa shida nini, na huyu mtoto ako na haja sana na kusoma, hata anapofukuzwa kuja nyumbani huwa anasononeka sana.
Ako kidato cha ngapi?
Ako kidato cha pili hapo Savala. Alafu swala la tatu, kuna hii barabara umeguzia hiyo kutoka Tarubu mpaka Naitiri. Tumekuwa tukilalamika sana sisi na John Wekesa Sudi, tumekuwa tukilia kwa mambo ya elimu, tumekupea 100% uko sawa. Naona unajaribu shule za matope, unatoa matope unaweka permanent, mpaka tumekuweka 4G network magorofa. Thank you. Na nilikuwa
Asante tofauti. Hello Crossfire.
Hello? Hello.
Yes, habari.
Habari.
Salama.
Mimi ni Mili Kamachoni, mama wa siasa ODM kutoka Bahati.
Ni
Nausifu sana mbunge wetu Nabii anafanya kazi mzuri sana. Pan Paper amejenga ghorofa, Tekoa amejenga ghorofa, yani amejenga mashule zetu ni wa elimu, tuna mabarabara amejenga, tunatarajia tu stima. Mheshimiwa
kama inakuja.
Nabii, tunataka uendelee na ushikie hapo. Tunataka ukuje Bahati tena tuone hii matope yenye iko itoke. Umetutolea matope kwa mashule mpaka tumesikia vizuri sana.
Asante, asante. Fungia hapo, tuzungumza na wewe pia.
Halo Crossfire.
Hello West FM.
Karibu sana.
Naitwa Ferdinand Kutwa Miradi wa Mkuyu Mautuma Lugari.
Aha.
Omwami Nabii Nabwera Oriena.
Ni mlamu yaya.
Sasa efe khulakhupongesanga edometry yefu ya Mkuyu Special nende Mkuyu Girls ukholere kasi indayi sana. Lakini sasa mahali pe tuko tuna shida omwami, umetuchimbia maji lakini supply tafadhali tu yani ifike kwa hizo maboma zetu. Umetuchimbia maji hapa Mkuyu Primary, lakini umetusaidia watoto wetu wa special wanasoma.
Pesa ya tangi.
Asante, asante sana. Hello Crossfire. Samahani, labda utakuwa unapiga tena.
Laini zetu ziko wazi, piga simu, uliza swali. Crossfire,
Halo Crossfire, habari ya jioni watu wangu wa nguvu.
tuko fiti.
Asanteni sana. Kama kawaida, mnaongea na Julius Sanya Wambeza kutoka Shivanga Kabras, Malava constituency. Mimi kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Nabii Nabwera. Ukiangalia kwa viongozi wenye wako Kakamega County, Nabii Nabwera amefanya kazi mbaya sana sana, na nakwambia mheshimiwa, shikilia hapo, kwa sababu mimi nimetembea kusema ukweli, Lugari constituency ni constituency yenye iko kwa namba, kwa sababu hata ukiangalia kwa map ni wewe uko namba 5 kwa maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Shikilia hapo mheshimiwa. Na mimi maneno yenye umeongea hapo mheshimiwa, mimi nimeiunga mkono kabisa. Yaani hao viongozi wetu ni wachanja sana. Wanataka tupotelee kwa maneno ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na maneno yale ya maana mheshimiwa. Wanataka sisi wananchi tusahau. So mimi nataka uendelee kuwa na huo msimamo, kwa sababu wewe tangu mwanzo umesimama na mwananchi wa kawaida kabisa. Yaani finance bill ukakataa hiyo vitu ya finance bill hiyo. Sasa hiyo unataka tulete mswada bunge wa kuondoa Rigathi Gachagua, umekataa. Unataka uangalie maslahi ya mwananchi wa kawaida. So mheshimiwa, mimi kama mimi siko Lugari, niko Malava constituency, lakini kwa sababu wewe ni kiongozi yule wa Kakamega County, wale viongozi wenye tunataka wakuje watutetee sisi watu wa Kakamega County, shikilia hapo na uendelee kutetea watu wananchi, sio wa Lugari peke yako, wananchi kila mahali. Sisi tuko nao pamba tupamba. Next time tutakutafutia tiketi ile ya kusaidia watu wa Kakamega County wote mheshimiwa. Mimi Julius Sanya Wambeza kutoka mheshimiwa Shivanga Kabras.
Asante mheshimiwa, karibu.
Ya, asante. Ule msemaji wa kwanza analalamika mambo mawili, kwamba kwake hakuna, nilikwambia jirani yake ako na stima na yeye hana.
Yanaionea kuni.
Unajua ni mambo mawili, kwamba aidha wakati walikuwa wanapeana stima yeye hakuwa tayari, na la muhimu ni kwamba kuna mradi ambao uko Marukusi sasa wa stima na watapata stima kwa yule yoyote ako tayari. Jambo la huyu mwanafunzi nitalifuatilia. Unajua wakati mwingine pesa ya serikali huwezi peana bila mtu kujaza jaza fomu. Mara nyingi ni mtu ameniambia nilinyima, nikiuliza leta fomu ile twende tuangalie, unapata hata hakujaza fomu. Nitafuatilia nijue shida ilikuwa nini. Barabara ya Turbo Sikhendu nilikuwa nimeizungumzia. Nashukuru Mama Milka na nimekubali kwamba bahati iko katika mipango yetu ya mwaka huu. Hakuna shida ambayo watakuwa nayo baada ya sisi kumalizia kutoa matope kwa ile darasa moja ambayo iko na matope pale Peter Sikutwa. Nataka nikuhakikishie kwamba tumetafuta mfadhili wa kutusaidia pesa ya kusambaza maji ambayo tulichimba Mkuyu ifikie wananchi. Itachukua muda wa miezi mingine mitatu minne, lakini kwa hakika tutatenda hiyo. Asante sana kwa Julius kutoka Shivanga. Nilichukua kiapo nilipoenda kwenye bunge, na kiapo ilisema nitakuwa mwaminifu kwa katiba ya nchi ya Kenya, na bado mimi niko mwaminifu kwa katiba ya nchi ya Kenya.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Nafikiri kufikia pale tunaweza fungia pale Robert, kama sijakosea.
Labda swali moja, kuna yule anasema tusimwache. Crossfire.
Halo Crossfire.
Yes, habari.
Jema sana ndugu zangu, ni mwalimu wa dini kutaka, niko kwenye makao makuu ya Roho Mtakatifu hapa Jerangani Kalibora.
Naam.
Nimekubaliana ya kwamba mheshimiwa ni nabii, kwa sababu kulingana vile ambavyo ameeleza ni mtu wa kuona mbele zaidi ya miaka 100 inayokuja. Nimeshukuru, mimi nashukuru kwa sababu mafundisho na kuwa wazi na kueleza kwa ndani, hiyo si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anaongozwa na Mungu. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nakupongeza, shikilia hapo, na tunakuona ya kwamba uongozi wako unatoka kwa Mungu, na kama unatoka kwa Mungu, kuna kiti kikubwa mbele yako. Endelea kutabiri kwa sababu ile unabii ambayo Mungu amekupa ili kuokoa mioyo wa fukara. Yule mwanafunzi ambaye ametajwa huyo Fanda Marakuzi amesema, ninakuomba mheshimiwa, fuatilia huyu mtoto aende shule na utakuwa umefanya baraka moja kubwa sana. Mungu awabariki sana wote tunapoendelea katika kipindi hiki cha Crossfire.
Asante. Hello Crossfire.
Crossfire, ndugu Robo, hujambo?
Tujambo.
Salamia mbunge wetu huyu Nabii.
Nimesalamika baba.
Basi ni Filipu Barasa nikiwa maeneo ya Panipepa Lugari.
Oh, nyumbani.
Niko nyumbani kabisa, jirani yako kabisa kwa mlango hapa. Ningependa kujaribu kuhimiza tu jambo moja, maana wakati ulitembea ukitafuta kura ulijaribu kuongelea ajenda zako, na ninaona ya mashule tayari hiyo inakamilika, maana Panipepa Primary mi naona inavyong'ara kwa ajili ya mkono wako. Jambo tu ambalo nitaomba tushughulikie watu wa simu mpya mambo na title deed, ili kuhakikisha ya kwamba pia watu wako tumepata na tunakaa vizuri. Na kuhusu hii barabara pia najua ya kwamba 2027 hata hautakuwa na kazi ngumu. Ombi langu pia, kanisa la African Israel Nineve, tunatarajia tushiriki na wewe makutano assembly. Pia tunakuombea sana katika kazi yako. Asante mheshimiwa.
Asante. Jambo la shamba la squatter, nilikuwa na viongozi wenu last week na nikawaambia, unajua mambo mengine si ya kuleta kwa mitandao, lakini la muhimu ni kwamba shamba sasa tulipata kibali kutoka kwa Neema kwamba hilo shamba litolewe kwa forest, na tumemaliza hiyo kazi, tunangojea next level ya kupeana title.
Asante sana. Kufikia hapo, labda jambo la mwisho mheshimiwa, manake naona muda umekwisha tupa kisogo.
Asante. Kwanza ni shukuru ninyi watu ya West FM
Thank you.
na West TV. Nimekuja kugundua kwamba wananchi wangu, waajiri wangu wanapenda hii station sana sana sana. Hata wakati mwingine mnapotaja mambo ya Lugari na siko kwa radio, wananitumia message, leo tumesikia wamesema hivi. Na ningelipenda ninyi na mimi tufanye kazi kwa pamoja kwa kusaidia nchi hii. Jambo langu la mwisho ni kwa Wakenya, haswa watu wa magharibi. Umoja wetu nguvu yetu. Tumegawanywa miaka zote, tunachekelewa dunia yote. Ni wakati ambao tuchukue msimamo, na msimamo ambao utaleta matunda ya kisiasa. Wazungu wanasema alone you will walk, together you will walk far. Asante.
Thank you. Wewe ndo umesema secretary wa ile caucus ya,
Wabunge kutoka sehemu za magharibi wakiwemo wale hata wako Nairobi, timu Wanyonyi, Sifuna wote, Mama Zamzam kule Mombasa, Bwire kule Taita Taveta.
hakikisha kwamba hawa wabunge wote katika bunge wanazungumzia masuala ambayo yanafaidi sisi wote mkoa wa Magharibi.
Nimesikia.
Asante mheshimiwa. Mtazamaji, msikilizaji, asanteni sana kwa wale wote ambao wametenga muda kufuatilia kipindi hiki. Nashukuru sana Mheshimiwa Nabii Nabwera, asante sana kutenga muda kufika katika studio zetu, na imani na najua na uhakika kwamba mara nyingine tena tutakapokuita kuja kushiriki kipindi hiki utafika upesi. Naitwa Nixon Simiyu, asanteni, usiku mwanana na watakieni.
Asante kufuatilia. Mimi naitwa Ilko Robert Ndokapa. Basi itakuwa ni Askofu George Mechumo wa kanisa la Kianglikana jimbo la Bungoma na Winnie Wanyonyi katika jukwaa la West FM. Kwaherini.